Limetimia andiko ambalo watu wengi walikuwa wanatamani litokee kwa Diamond Platnumz na walikuwa wana wish iwe ile issue ya Diamond kuwaunganisha watoto wake. Utakumbuka hivi juzi kati alipoposti picha yupo SA pale South Africa alipokuwa na Nillan pamoja na Tiffah. Kuna watu pia wakawa wanaendelea kumshauri Diamond kwamba baba we, fanya kuwakutanisha watoto wako, maana tayari watoto wako wamekuwa sasa hivi wana uwezo wa kutambua kwamba huyu ni kaka, huyu ni dada na huyu pia ni mdogo wetu ama huyu ni mdogo wangu. Najua zile. Sasa baada ya mashabiki pia kutamani iwe hivyo, Diamond ameamua kufanya hivyo na imekuwa kweli baada pia ya kumkutanisha Tiffah akiwa na mdogo wake ambaye ni Nillan, wamemkutanisha pia, amewakutanisha na mdogo wao ambaye ni last born wake anaitwa Naseeb Junior, mtoto ambaye amezaa na mwanadada kutokea pande za plus 254 pande zile pale za Kenya, hapa namaanisha Tanasha Donna. Sasa kupitia Instagram account yake pale kwenye Insta story, Diamond Platnumz ameshare picha na ameposti video clip ambayo inawaonyesha wamekaa pamoja watoto wake wote watatu, yani Nillan, Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Najua zile ambao pia Diamond anasikika kwa mbali kabisa akizungumza na akipiga story pia akizungumza na watoto wao. Tiffah ndiye muongeaji mkuu na kama ambavyo unaelewa Tiffah na baba yake ni Damdam. Lakini pia utakumbuka hivi juzi kati kuna vitu ambavyo pia vilikuwa vimetokea vikionyesha wazi kwamba ni jinsi gani Diamond ana mapenzi na watoto wake, ambavyo alikuja Naseeb kusherekea birthday na baba yake, alikuwa naye close sana, kitu ambacho pia kikamfanya pia aweze kufanya hivyo alipokuwa pale South Africa, akawa karibu na watoto wake, yani Nillan pamoja na Tiffah, wakawa wote karibu pia na mshua wao, kitu ambacho pia kimepelekea watu waweze kupongeza sana kwa bidii kubwa na kwa bashasha kubwa kabisa hiki kitendo ambacho pia kimetokea na watu ambacho walikuwa wanatamani pia kiweze kutokea kwamba Diamond awakutanishe watoto wake na watoto wake pia wakae meza moja, wao wanazungumza pamoja ili pia mambo ziwe zinaeleweka. Yani in short watambuane kwamba wao ni ndugu wa baba mmoja na wao pia ni damu moja, yani watambuane kwamba wao ni watoto wa Nyange mwenyewe ambaye ni Naseeb Abdul, na watambue kabisa kwamba wao ni watoto pia wa mwanamuziki huyu na ni wajukuu pia wa Mzee Nyange. Unajua zile. So ni moja kati ya kitu ambacho pia kimehappen sasa hivi, na utakumbuka pia Tiffah pamoja na baba yake pamoja na Nillan wameingia usiku, na walipoingia tu usiku, mtu wa kwanza kabisa kutupasha habari ni Mama Dangote ambaye ni Bisandra, mama yake mzazi na Diamond Platnumz, ambaye pia akashare hiyo video clip ikimwonyesha Tiffah ameenda kumwamsha bibi yake, na baada ya kumwamsha wakatoka wakaenda jikoni, unaona. So akawa ameposti kwenye Instagram account yake kwamba jamani, yani ni usiku wa manane nimeamshwa na hatujalala. Kwa hiyo ilikuwa ni video clip ambayo ikimuonyesha Tiffah ameenda kumwamsha bibi yake akamhug. So baada ya kuingia Bongo, lililoibuka pia ni Diamond kumkutanisha pia Naseeb pamoja na Hawa ndugu zake ambaye ni kaka yake pamoja na dada yake. Mambo zimekuwa hivyo na watu pia nao wameweza kuzungumza kwa vile ambavyo pia imetokea na vile ambavyo pia wamefurahishwa na kitu, lakini pia kuna wananzengo ambao hawajakosa lolote la kuzungumza, hawajakosa chochote kile ambacho pia ile tia maji tia maji, unajua tia maji tia maji hazijakosekana. Nimeona huyu anaitwa Selemani underscore Dante ameandika kakosekana Dylan tu, akimaanisha mtoto wa Hamisa Mobetto, unajua zile. Nimeona pia comment ya huyu anaitwa Ayushi Msafiri ameandika bado wa Mobeto hapo, ila Hamisa kilichomtuma akadandie gari kwa mbele afu akacheka. Lakini kuna huyu anaitwa Lugi underscore Gadfi ameandika wote mnaomsema mtoto wa Hamisa yuko wapi? Jiulizeni tu huyu kaka anavyopenda watoto wake jamani, hapo kutakuwa na kitu kinaendelea, asingetengwa kiasi hicho. Naomba komenti yangu isiguswe. Yeye ndio jambo ambalo pia ameliandika kuhusiana pia na hilo, na watu wanaamini The way ambavyo Diamond anapenda watoto na anawapenda watoto wake, asingeweza kumtenga mtoto wa Hamisa Mobetto kwa sababu tayari ingekuwa ni damu yake, ni malaika wa Mungu, hawezi kumtenga by any means, hata kama mama yake angekuwa na mapungufu kiasi gani. Nimeona comment pia ya huyu anaitwa Dea Shaban ameandika hapo, unaweza ukakuta mtoto wa Mobeto hana passport. Lakini pia kuna huyu anaitwa Shami Alkam ameandika, nyie mi hapa nilipo nalia kwa uchungu, mtoto wa shoga yangu yupo wapi jamani? Alafu akaweka na emoji ya kulia. Lakini pia kuna huyu ameandika anaitwa Betha Masi ameandika the best post on internet today. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Alafu pia nimeona comment za hizo ndo tatu bora za Diamond au sio? Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Official Jack ameandika, ila wanawake tuacheni kulengesha mimba kwa watu wasiotaka. Ona sasa mtoto anatengwa kuliko kidole gumba. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika, akiamini kwamba Hamisa Mobetto alikuwa amejilengesha kwa Diamond kwenda kupata ujauzito. Yeye ndio fikra zake na ndo anaamini hivyo. Lakini pia nimeona comment ya Rose Dor Charles ameandika, nyie haya, mtoto wa Hamisa atakuja kuwa mtu mkubwa sana, nabii atambuliki kwao na akubaliki kwao, mtamfata wenyewe, hebu unganisheni hao watoto basi. Alafu akaweka na emoji ya kulia hapo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Pasco ameandika, ukiwa na watoto kama hivyo raha sana yani. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini Mkinga ameandika alivyokuwepo nje nyumbani, nyumba ilitulia sana. Wamefika Wandewa kutoka South, sio kwa makelele haya. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia nimeona huyu hapa anaitwa Mama Maria ameandika, sana sana Simba, hapo umenifurahisha sana, watoto kuwakutanisha, upendo uwepo kwa watoto wako wote, safi sana. Umeona? Lakini pia kuna huyu anaitwa nani, anaandika Charity ameandika, Mange Kimambi umejibiwa, ila kinaniuma yule mwingine, alafu akaweka na emoji ya kulia. Alafu nimeona comment pia ya huyu anaitwa Kanda ameandika, ila Tifa hapoi jamani. Umeona eh? Lakini pia nimeona Kamara yeye ameandika watamchangamsha na Naseeb Junior, maana yupo baridi sana, wenzio wamechangamka hadi raha. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia mwingine nimeona ameandika basi mleteni na yule wa Mobeto, acheni ubaguzi. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini kuna mwingine ameandika burudani, mi nipo upande wa Mondi na Zari. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kutia mtizamo wake. Lakini ukiangalia comment za watu wengi hapa wanahusisha kuhusiana pia na mtoto wa Hamisa Mobetto kwamba ametengwa. Mondi mwenyewe ndiye ambaye anajua ni kipi hasa ambacho kipo, lakini sisi tutaendelea kuchimba chimba na kudafafa dafafa mpaka pia tuje tujue ukweli, na tutakuletea hapa hapa kupitia Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari, mtoto wa dada, unaitazama Marjo Media. Lakini sasa hivi furaha na familia imeanguka mpaka kwa Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, baada ya kuunganisha watoto wake. Najua pia furaha ya mashabiki zake ambao walikuwa wanatamani kitu iweze kuhappen, sasa itakuwa imehappen na itakuwa pia imetokea furaha na wamefurahia baada ya kuona hizi mambo zote zimetokea. Oh yeah. Basa mimi.